Asumani. Ndio nimeshamuingiza geto na nishapiga. We umeondoka mwanangu, umeniachia geto sawa. Je, mkongo umeweka wapi? Ah, mi nataka nikomboe hela yangu mwanangu. Haiwezekani mwanangu, mtu unamnunulia chips au hadi anakaranga hapa kashanitoboa hela ya wigi mwanangu. Umeondoka nao? Sasa mwanangu, wewe unaondokaje na mkongo? Unaondokaje na mkongo? Unajua kabisa mwanao umemwazima geto aje kudabangula, alafu unaamua kuondoka na mkongo. Si dharau hizo mwanangu. Ah, mwanangu mimi kiukweli sijapenda. Sijapenda hata kidogo. Asumani. Umesikia? Ah, mwanangu hizo biashara za nyanya hizo zinakuwa ngumu sasa hivi, hii misimu ya mvua zinaoza, achana nazo. Labda kidogo hata nyanya chungu. Hamna shida, hamna shida. Usikate simu Asumani, tuendelee kuongea. Mama mkwe.
Wewe jamii mkwe.
Midabangulo hapa Madabolo mkweo bwana binti yako.
Bwana binti yangu shida yako.
Ah, samani mama, nilikuwa na kipengele kidogo. Aka kabinti kako aka kamekuja geto hapa, niko nako geto kwangu. Sasa nilikuwa nataka kukadabangula, kamesema kako kwenye siku zake za hatari, kanaogopa katapata mimba. Sasa nikakaa nikasema mamkwe mchawi buku nikachukue kinga.
Mchawi buku eh?
Nilikuwa nataka kama unalo hapo nitumie hapo nikachukue kinga. Tuma buku 500 ili nikatoe buku kabisa.
Sema hata usijali, maana babake ndo karudi huko kambini kwao. Huko kambini kwao wanapewa kibao kinga za kujilinda na maradhi. Kwa hiyo nielekeze uko wapi nimtume baba mkwe akuletee.
Ah, amna mama, wala hata asijisumbue. Sisi nauzwa tu hapa dukani kwa Mangi, naenda kuchukua. Hamna shida. Make nasikia aliniambia eti babake mwanajeshi, usimsumbue kule, make wanajeshi wana mambo mengi.
Baba hata usijali. Babako mkwe hana umbambamba. Wewe nielekeze uko wapi nimtume tena nakuletea dazeni nzima.
Huyo anaweza akanitumia fidifosi mama. Sikiliza. We acha tu, nimegairi, acha tu, acha tu ni nani hivyo hivyo kibishi.
Na mtoto anarudi na bikra.
Eh?
Alo mme wangu.
Hivi upo wapi muda wote nimerudi nyumbani haupo?
Nipo kwenye vikao vya kina mama mme wangu.
Kando muda wote huo jamani.
Kwani wewe usharudi nyumbani?
Mimi nimerudi na nina njaa, sijakuta hata chakula, ina maana hicho kikao umetoka tangu asubuhi au?
Hamna mme wangu, nitarudi jioni.
Mwambie ujara, mwambie ujara.
Lakini mme wangu hapa nina njaa, sijala ujue tangia ule muda nimetoka.
Sasa ina maana utakulai sasa hapo kwenye kikao.
Kuna mama ntilie.
Kuna kina mama ntilie mme wangu, mbona nani sehemu za genge chakula kingi tu.
Ah, basi ngoja nikutumie hela.
Nitumie kwenye namba yangu hii.
Sikiliza hapo kwenye namba blaza hapo 06897983, alafu jina litakuja Madabolo Midabangulo Khalist.